Salamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Wolan wolan wolan, pull up DJ Selector Rewind. Aya, sasa leo ninakuja na osho, leo ninakuja na osho. Mabindada wenye kujitia nyinyi mwajua sana, mwaelewa sana, kila kitu mkionacho mwakitolea macho. Leo ninakuja kuzungumza na nyinyi, ninakuja kuwaosha nyinyi, tunchoka na nyinyi. Mwanzo sikizeni, nitaka kuwapa taarifa ya habari. Sitaki marafiki, sawa? Miaka yangu hapa nilipofika sasa hivi, mi wakutafuta best friend. Ameoza, ameoza. Hao ma best friend wenyewe niloko nao nitaka kuwa donate Palestini huko, ninachoka nao. Sitaki best friend, sitaki friend, sawa? No new friends. La kwanza, la pili, oh Sabrina we are friends, Sabrina we are good. Sikujui, unijui, kasi kutambui, unitambui. Ushasikia usuba huo wa kulazimisha, wa kufosi, wa kazi gani? Kwa nini twafosia na urafiki? Hakuna faida utanipa, sina faida nitakao kukupa. Yo nzi waning'ong'a, sijui ni nzi, sijui ni mbu, nasikia kuwashwa. Riririri, ushasikia? Sitaki usuhuba, usuhuba usio na mafanikio, usuhuba usio na maendeleo. Hakuna siku tutaambiana lamana, kila siku usuhuba huo nkusengenya, huyo anshutra, huyo ankunya, huyo antrompo, huyo amfirwa. Sitaki, nataka usuhuba wa maendeleo. Tena usuhuba wenyewe usuhuba wa faraway. Na wajua nyi wanawake si wazuri jamani, wanawake si wazuri eh? My friend, my friend, my best friend, my best friend. Kumbe akionacho kwako akitolea macho, mpaka huyo mume alokuweka ndani pia amtolea macho. Be very careful with who you call your friend, mama. Rafiki yako awe mamako mzazi, na kama mamako mzazi basi Mwenyezi Mungu amemtukua, Mungu amlaze pema peponi. Kaa peke yako mama, sio lazima rafiki. Tumeona wengi wenye marafiki leo wa wapi? Urafiki uko wapi? Urafiki wa kuheshimiana, urafiki kuwekeana boundaries. Kama hakuna kitu, hakuna miradi tutaanza pamoja, tuwekeane boundaries. Sio urafiki oh, basi leo naja kwako, kesho naja kwako. Ah, hawaja kwangu kufanya nini? Waja kwangu kufanya nini? Najua tu nikikuachia hivi step kidogo apita na bwanangu, waja kwangu kufanyie nini? Ndo wale nikawatolea story kina Merina kina Jeni. Eh? Unlala best friend ayapitisha hapo hapo ye na mumeo. We unlala nkula marungi, unlala umbleki, utajipanga. Mambo yanatokeaga hayo, true story. Juzi kuna mwingine, I am your friend, I am your friend, I am your friend. Koma mwanzo, we mwanamke. We mwanamke, tulikutana kwenye shughuli, mimi na wewe hatujuani. We mwanamke, jina langu la pili ulijui, surname yangu uijui. Hata serikali ya Kenya inkushinda anajua surname yangu. Serikali ya Kenya inkushinda yajua surname yangu. Wewe best friend wangu, hata surname yangu uijui. Twaulizana nini? Twaambiana nini? Kwa jambo lipi? Tunkutana kwenye shughuli, tuachane hapo hapo kwenye shughuli. Nkwa oh Sabrina, oh Sabrina. Kunipromoti huwezi kunipromoti. Nina biashara kibao, nauza mbuzi, nauza kuku, huwezi kunipromoti. Nauza leggings, huwezi kunipromoti. Ubest friend huo kuio, ubest friend huo kuio, tuambiana nini best friend wewe? Huna moja la kunisaidia. Eh, unkazana taka kuja kwako, taka kuja kwako kila siku. Sabrina, wajua mi nampenda sana Shem, nampenda sana Shem. Tuambie katika mashemu wote nilokuonyesha wewe umempenda sana Shem, manake wewe ni nani wangu, mamangu. Nampenda sana Shem, kumbe mpenda Shem cha ukweli ukweli, sio cha jokes my friend. Juzi naonyeshwa simu hapo kuna missed call. Mama, missed call zikiingia naziona, message mkituma naziona, mshasikia. Picha va chupi na sidiria mkituma pia naziona. Kwani mimi nashindwa kuvaa chupi na sidiria? Mi sina titi. Sina kiuno cha kutia bikini, sina ndini, sina tako la kuvaa bikini. Mwajiona nyi ndo muntimia kazi kutuma vipicha vya bikini, pandeni hapa. Ah, mbona mupewi basi maboronga? Ha, ndoni mumbebe aswa, musitume picha ya bikini tu, ndoni mumtukue mumpeleke na bichi akaogelee. Manake kutuma picha za bikini tu hazifai kitu. Njoni mumchukue mukamtie na bichi huko akaogelee. Ndo lilobaki niyo mpaka mdomo nikauka. Mwajitia wanawake, mwajitia vierere, nyi ndo mwajua sana.
Kaeni mukitamani watu, mukiona watu kwenye majumba wankana waume zao mwatamani, mukiona watu wana furaha mwatamani. Hamujui watu ndani siri ni gani, hamujui pengine watu hata wengine wana ukimwi, tuaishi tu, mwanadamu ni hizo dawa na kuvumiliana. Nyi mwataka waume za watu, ngojeni siku mtatukua mume wa mtu, kumbe mjitukulia syphilis, ukimwi. Angawa ukimwi una afadhali utukue syphilis uende ukawe mwendazimu huko mbele mbele. Nyi mwaona wale wendazimu wengi ni nini? Wendazimu wengi sana ile ni STD ndo wanashikwa na wendazimu. Mutasema yule alirogwa. Hakurogwa, nkupenda ngono, kupenda ngono. Saa ingine weza fanya wazimu kwa kupenda ngono. STD yatia paka wazimu. Ikisha kuingia kwenye mshipa wa nyuma au wa kuingia paka kwenye akili, utakoma wewe malaya kumamako. Mkiona watu waishi basi mwakereka. Alafu na nyinyi watu wenye kukaribisha mandugu, sijui watu hata tuwate marafiki kidogo. Leo nawaosha kumama zenu leo. Leo nawaosha washenzi wakubwa. Leo hii ni osho. Nyinyi watu wenye kuleta huyu nkazini yangu, huyu cousin sister, huyu sister, hata cousin sister, hata sister baba iwampanulia mumeo miguu. Cousin sister mwache kando, sister ulotoka wewe ukamsafishia ndia akatoka yeye, ama alitoka yeye akakusafishia ndia ukatoka wewe, naye wakuchukulia mume. Musiamini mtu, trust yourself. Mimi kila siku nawaambia don't trust anybody, only trust yourself. Ni wewe na Mungu wako, wewe na Mungu wako. Kuna wengine hujasikia mamangu mimi anitongozea bwanangu, hujayasikia hayo? Mama na mwana wakalalwa na mwanamume mmoja, hayo hujayasikia? Kuishi kwingi kuona mingi jamani. Hivi mna hakika hayo hamjayasikia? Yako yako. Huyo huyo mamako akamchukua mwanamume wako akamgawadia dadako, hamjayasikia? Yapo. Be very careful with who you invite in your space. Mimi marafiki tunao, lakini marafiki huko outside door, outdoor, outdoor ama outside door, huko huko outdoor. Sitaki cha makazi, sitaki cha mandugu, sitaki cha yoyote. Ushasikia? Ehe, hakuna, usisikie, usisikie. Awe bwana, kwani mimi mwanaume nishapokonywa wanaume wengi sana mimi na makazin, sijui marafiki, kwani mmoja, kwani wa kwanza? Wangojee mimi nende nikahanti huko niuwekenge nipate bingo, nikileta mwanamume tu washamnyakua juu kwa juu. Niliwaambia siku moja mimi nitawaletea mwanamume ana ukimwi, niwapake ukimwi nyote. Nitafuteni mwanamume tu lina ukimwi, nijifanye baby baby baby, najua nyote mtamtapatia pilia, mtamkimbilia, mushikwe na ukimwi nyote, muandikane listi mufilie mbali. Si mara ya kwanza, si mara ya kwanza inatokeaga, ndio maana mkaniona siku hizi I keep my distance. Lakini wewe Swaiba kikunguru kuma wako kuma pita ukivuma wewe. Sikiza nikwambie, mi sina usuhuba na wewe, sina ujamaa na wewe, sina undugu na wewe, hatujuani, tulikutana kwenye shughuli, ushasikia? Sijui usuhuba huo wako uliutoa wapi na mimi. Nampenda Shem, nampenda Shem katika mashemu wote nampenda. Hata asema mbele ya mume wangu katika mashemu wote nampenda huyu. Naambia watekesha uniona na wanga. Wewe ungekuwa uniona na wale wote, uniona na wawili watatu ndo waona ati ndo ukisema hivyo ndo huyu pengine ataniata. Basi kuna na wengine nakwambia list utasema nze cha wale wapiga kura wa ODM, wapiga kura wa ODM ushaona mstari wake hauishi. Wewe uliona shemu wawili watatu, basi waona ukisema mbele ya huyu ndo utanivunjia nyumba ama ndo utapata nini cha zaidi. Kuna mstari wa ODM hujauona wewe, hujauona, niulize mwenyewe nikwambie, watekesha malaya. Marafiki ati wakikuona sasa wewe umpata mwanamume ama uko umeoleka mwenyewe, vovote vile una boyfriend una nini, ajifanye waja pale wakutolea tolea ati siri zako, sijui aibu zako, sijui ni nini, hajui we na mtu wako wenyewe masikizano yenu ni gani, hayajui, hajui mwaelewana vipi, hajui yote hayo mulishawahi kuambiana, sisi ni hivi, sisi tumfanya hivi, tumfanya hivi. Ye aona ngoja sasa nkayamwage mbele ya yule shemu, ndo atamuacha, ndo atakoma. Hujui shemu mwenyewe yote hayo hayajua.
Ha, uko nyuma wewe umbakia watoa story shema kukumbia kisha si akafanya hivi na hivi na hivi, wewe kumbe wajua wewe mwambia story hizo. Namwambia story hizo maanake nilikujua wewe kisabasi kitunguu kidudu mtu utakuja wewe uyamwage mbele yake. Mahasidi kama nyinyi nawajua, mahasidi kwa mipasho. Ehe, chungeni sana. Ukimwona rafiki sijui mbele ya mwanamume wako ndo yeye ndo yajipendekeza pendekeza, yeye ndo yajisamantisha samantisha jiseksisha hapo, ujue si rafiki mzuri huyo, si mtu huyo kumamake, ataka kukuharibia, ataka kukuvunjia. We bibi wewe mwenye kupiga masimu, nakwambiaje, koma. Kama unijui wafanya kunisikia huko nje, koma. Niulizie vizuri mi ni nani kabla hujaingia area zangu, kabla hujaingia machimbo machimbo yangu, kabla huja trespass into my compound, ulizia mwanzo huu mwanamke ni nani? What is she capable of doing? Uambiwe. Kisha manake wewe si rafiki yangu, wewe ungekuwa rafiki yangu ungejua I'm capable of doing what. Na nyinyi marafiki wenye kwenda kukaa, hebu mjaribu basi bwanake Sabrina, hebu nawajua nyote. Nyote nawajua. Na nyinyi wengine musopenda kusikia, wanawake ambao mko kwenye ndoa, usisikie. Hakuna mtu apenda kuwa single. Hakuna mtu mwanamke ataka kuwa single. Wasichana sisi kuanzia tukiwa wadogo tukiteza cha bibi harusi, cha harusi, cha mama na baba, kwamba nini? It has always been a dream of every young girl to get married, to have a house, to have her own family. It has been every young girl's dream. Ushasikia? Usipate rafiki akwambia, mi napenda kuwa single, mi hata sina shida na mume wa mtu, mi sitaki mume wa mtu. Angoja akupokonye mumeo. Ngoja aje akuone chumbani mkiingia mwakimbizana kuchikuchi otahe, mwakimbizana mpaka chumbani. Utakujalia mama na machozi tusikufute. Utakuja jitafuta usijijue mwenzangu. Usimwamini mwanamke yoyote. Mimi leo hii nawaambia, na sio mara ya kwanza mimi kusema jambo hili. Nishasema na nitasema na nitazidi kulisema. Hakuna mwanamke yuwapenda kuwa single. Wanawake, all of the females, it has been our dream. Hata hao masago pia waoni wenda kutafuta wengine wakakaa wakaishi maisha wakaplay, yaitwaje, playing house. It's called playing house. Kidogo nimekata video. It's called playing house. Hamujaona? Kwa sababu why do they play house? Kwa sababu it's every young girl's dream. Mpaka wakishakuwa mikurumbembe. Usisikie hakuna kurumbembe akwambia me I'm for the streets, me I like the streets. Wote wanatamani hata wao siku moja wapate waume wawaoe, lakini ni hivyo mbasi tu. Kuolewa mbahati mama, kuzani majaliwa, sio lazima. Kwa hivyo wewe usimwone mwenzako yuko mahali ukaona yeye ana raha sana. Hujui saa zingine huwa twa pretend. Saa zingine pengine usiku tuntiana magumi, tuntiana makonzi ya kisawa sawa. Lakini usubuhi twa pretend, tukikuona wewe unkuja twa unkwenda tu kwa mume wa mtu, kumbe mume wa mtu lipigaji liuaji mama. Sabrina na afia, Sabrina na nyama nyama akitiwa makonde hapa siki lolote. Siku ya pili ajikandakanda na robu mama, wewe mifupa, tajiri wa mifupa. Unkuja tu kwa mume wa mtu unkwenda tiwa makonde, wewe unauliwa, utasemaje kesho mbele za haki? Sio mchezo bwana. Majumba yana siri, majumba yana siri nyingi. Unkwenda chukua mume wa mtu, kumbe hujui mume wa mtu alidude hilo ambeba litarimbo mwenzangu, nkwenda tohozo ntolewa kizazi, utasemaje? Mkewe pengine mwenyewe anlitobwe yuwaweza kuvumilia. Wewe unkwenda tu kwa mume wa mtu, unkwenda tohozwa huko, kesho tunkupata uwe kwa hospitali maguu juu juu, kizazi kintekuliwa mwenzangu, ndo umeambiwa huwezi tena kuzaa kisa mume wa mtu. Yatawatumbukia nyongo, yatawatumbukia nyongo malaya. Kaeni mutulie, kaeni mujiangalie, kaeni mujifikirie jamani. Haya maisha sio, haya maisha nini, haya maisha sio. Na mimi mukaingia boma langu, ujue tutakapopatana, tutakapofanya nini, tutakapopatana, ama zangu ama zako wewe. Uliza mwanzo Sabrina ni nani kabla hujaamua kuingilia. Angalia, akiwa ni mtu ndarandara mimi nitakuachia, lakini kama dereva mwenyewe wa uhakika, sikuachii baba, sikuachii. Nitakutooza, nitakutia makonde, nitakuuma, nitakung'ata matiti hayo kumamako, kinembe hicho nitaking'oa. Ushasikia?
Take it easy. Kila every bitch has its day. Every bitch has its day. Ushasikia? Tulia, vumilia. Ishakuwa nyi mwatafuta waume walong'ara, waume walokunda mashati, walovaa matai, walovaa masuti, wenye magari. Wale wa chini wa kuanza nao hamutaki. Kwani mwaona hao wenye magari tulianza nao kwenye magari? Tulianza twapanda bajaji, tukipigwa na mivua, tukipanda matukutuku. Tumelala ndaa. We ungeweza kulala naye ndaa? Hivi sasa yenyewe akija akikutromba bure, asipokulipa siku ya pili umshiki simu. Utaanza kumdai kama wale waitwaje debt collector. Sio kwamba ati huwa mwawataka mwawapenda, mwapendi, huwa mwataka hizo pesa. Ukimwona Sabrina mwenyewe amvaa kipuli, kipuli chenyewe cha shilingi 100 hicho, ukikiona basi cha kutoa roho mwanamke. Hivi wewe una shilingi 100? Hivi wewe waona mume wangu ndo kaenda kununulia hivi vipuli vya shilingi 100? Mambo mengine sisi twajifanyia wenyewe, lakini nyinyi madanguro makuro, mkiona hivyo umeona ni huyo mume ndo anayemfanyia, kwa hivyo nami pia nitafanyiwa. Fanyiwa mama, fanyiwa mama, wiri njoo ninyoe na mikojo, njoo ninyoe hichi na mikojo, na kidevu pia utakuja ninyoa na mikojo. Nani? Bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Anachofanyiwa mke nyumbani hutofanyiwa wewe, kahaba unayekuja kutumiwa kama kitambara cha nyege. Anachofanyiwa mke nyumbani wewe ni tofauti. Jua level yako ni gani na level ya mke ni gani. Ushasikia? Wanawake wengine huwa wajiona ndio wankuwa makonki master wakitukua mume wa mtu. Hujakuwa konki master bado mama, hujatimia mama. Ungekuwa umetimia angetolewa yule kwenye nyumba ukaingia wewe kwenye hiyo nyumba upige selfie ndani ya hiyo nyumba ndo tukujue wewe umetimia. Lakini waambiwa shh, shh, nyamaza, wife wapiga simu, hujafika kokote. Tuliza, tuliza kinembe. Siku yako ikifika, mtu wako uliojaliwa na Mwenyezi Mungu akifika utampata. Wacha kubabaika, wacha mahanganyo, wacha mahangaiko. Mtoto wa kike jitulize, mtoto wa kike jitulize, siku yako nayo itafika. Yangu ni yao kwa leo. Leo ilikuwa najisikia niwaoshe, waacheni kutamani. Alafu watoto wa kike mkiona wenzenu wampata, wenzenu wampendeza, wenzenu wamvaa vizuri, congratulations, you look good, mabruk, wow, nice, mashallah. Furahikia, sio wewe kila saa mm, mm, mm. Hata Mungu akitaka kukupa pia atakuondolea, maana atasema mja wangu yule, mja wangu yule, mwana Juma Kikombe hapendi mazuri, nikimpa mazuri mja wangu mimi ataungulika, atakasirika. Na Mwenyezi Mungu huwa hapendi kuudhi wa waja wake. Mwenyezi Mungu hapendi kuwaudhi waja wake. Kwa hivyo utaona wewe upati mazuri, kwa sababu hata ukiona zuri kwa mwenzako hufurahiki, waungulika, wasononeka. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu akitaka kukupa lile zuri atasema siwezi kumpa yule mja wangu, atasononeka, sipendi kumsononesha. Kama ameona kwa mwenzake akasononeka kiwango kile, nikimpa kwake yeye ataungulika mpaka afe mja wangu, kwa hivyo simpi. Women learn to clap for each other. Yangu ni hayo tu. Kama umeipenda sana, comment, like, share, subscribe. Sawa, musikose kushare link, share link. Nawapenda sana. I love you guys so much.